Majini wachafu ambao ni wafuasi wakuu wa kiongozi wa majini walioasi Mwenyezi Mungu katika dunia anayeitwa Ibilisi. Hizi timu zake, hawa familia yake wako kazini kila siku kupita katika nyumba kwa nyumba, kupita katika kaya kwa kaya, kuhakikisha watoto kwa wakubwa ya kwao yanaharibika. Ya kwao yanaharibika. Na hapa vitaharibika ima ndoa yako, itaharibika ima biashara yako, utaharibikiwa ima kilimo chako, utaharibikiwa labda ufugaji wako, utaharibikiwa afya yako, utaharibikiwa mahusiano na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Haya yote haya yanafanywa na masheitani wa kijini, ambayo sisi kwa kawaida tunakwenda kukusaidia wewe mwenye matatizo, tukufungue kutoka katika hii minyororo yenye madhara makubwa katika maisha yako. Sasa vipi unaweza ukajijua kwamba wewe umehusudika, wewe una madhara? Ziko dalili, na hapa katika karatasi yangu hii kuna dalili takribani 67. Ukijiona una dalili hizi, wewe ni muhanga na dua hii inakuhusu. Tena ni dua ya bure, haihitaji hata shilingi 10 yako. Ni wewe tu kuhudhuria katika dua hii, utaona maajabu ya Mungu tunayokwenda kuyafanya. Dalili ya kwanza, mtu aliyeshikwa ya kuota anafanya mapenzi. Dalili ya pili ni kuwa na mimba. Dalili ya tatu ni ndoto ya kunyonyesha. Dalili ya nne ni ndoto ya kujifungua mtoto au mnyama, yani mtoto wa mtu au mnyama. Dalili ya tano ni kuota unafunga ndoa. Dalili ya sita ni kuota nyoka au kuota simba au kuota mbwa au kuota ng'ombe au kuota paka. Dalili ya saba ni kuota unapigana na viumbe ama watu wa namna fulani. Dalili ya nane ni ndoto ya kupaa angani. Dalili ya sita ni kuota umo ndani ya maji au uko pembezoni mwa maji. Dalili ya 10 ni ndoto ya kuota vichuguu ama vibanda au kuota unafanya matibabu.